Bismillahi rahmani rahim. Babu sadis, mlango wa sita. Min asbabi dukhuli aljanna, miongoni mwa sababu za kuingia peponi. An Ubada bin Samit radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ubada bin Samit radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man shahida an la ilaha illa Allah, mwenye kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu la sharika lahu, yeye peke yake hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na hakika Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ruhun minhu, na neno lake alilotuma kwa Maryam ni roho iliyotoka kwake, wal jannatu haqqun, na pepo kweli ipo, wannaru haqqun, na moto kweli upo. Adkhalahu Allahu aljanna, basi atamuingiza Mwenyezi Mungu peponi, ala ma kana min alamal, kwa vyovyote vile atakavyokuwa kutokana na matendo yake. Akhrajahu, hadithi hii imetolewa na Bukhari na Muslim. Walahuma, na katika mapokezi ya Bukhari na Muslim, fi hadithi Itban, katika hadithi ya Itban, fa inna Allah harrama ala nar, hakika Mwenyezi Mungu ameuharamishia moto kumchoma, man qala la ilaha illa Allah, kwa yule mwenye kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yabtaghi bidhalika wajha Allah, anatafuta kwa kusema maneno hayo uso wa Mwenyezi Mungu au radhi za Mwenyezi Mungu. Maani alkalimat, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Shahida an la ilaha illa Allah, takallama biha, ameyazungumza hayo maneno, arifan limaanaha, hali ya kuwa ni mwenye kujua maana zake, amilan limuqtadaha, hali ya kuwa ni mwenye kufanyia kazi kama yanavyohitaji hayo maneno, dhahiran wa batinan, kwa uwazi na kwa siri. Wa kalimatuhu, ay maana yake, khalaqahu bilkalima, alimuumba kwa neno. Wahiya qauluhu, nayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema kun, kuwa, biduni abin, pasina baba. Alqaha ila Maryam, arsalaha ilaiha, alituma kwake, biwasitati Jibrilu alayhi salam, kupitia Jibril juu yake amani. Wa ruhun minhu, ay maana yake anna Isa alayhi salam, hakika Isa juu yake amani, ruhun min al-arwahi, ni roho miongoni mwa roho, allati khalaqaha Allahu ta'ala, ambazo aliziumba Mwenyezi Mungu mtukufu. Ala ma kana min al-amali, ay maana yake wa in kanat lahu dhunub, hata kama takuwa yeye na madhambi, duna shirki, yasiyokuwa shirki au yasiyokuwa ushirikina. Yabtaghi bidhalika wajha Allah mukhlisan fiha lillahi, hali ya kumtakasia ndani yake Mwenyezi Mungu, yarju thawabahu, akitarajia thawabu zake au akitarajia malipo yake. Anasirul maudhuu, vipengele vya mada. At-tauhidu sababu najati minan nar, tauhidi ni sababu ya kuokoka kutokana na moto. Bayana sallallahu alayhi wasallam, amebainisha Mtume rehma na amani ziwe juu yake, fi hadha alhadith, katika hii hadithi, anna tauhid, kuwa hakika tauhidi, ahamu sababu linnajati minan nar, ni sababu ya muhimu ya kuokoka kutokana na moto. Faman ata bikalimati tauhid, basi yoyote yule atakayeleta neno la tauhidi, mukhlisan fiha lillahi ta'ala, hali ya kumtakasia ndani yake Mwenyezi Mungu mtukufu, muhaqiqan laha, hali ya kulithibitisha hilo neno, yarju thawaba Allah, akitarajia thawabu au malipo ya Mwenyezi Mungu, waridhahu, na radhi zake, fa inna Allaha ta'ala, basi hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, qad harrama alayhi an-nar, ameharamisha juu yake kuingia motoni. Wa amma in kasara fi tahqiqiha, na kama atapunguza au kutakuwa na mapungufu katika kulithibitisha kwake hilo neno la tauhidi, au akawa hajalitekelezea kama vile ambavyo anatakiwa alitekelezee neno hilo, Wa udhiba bidhunubihi, na akaadhibiwa kutokana na madhambi yake. Fa inna Allaha ta'ala, basi hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yukhliduhu finnar, haweza kambakisha milele motoni. Maana shahadatun an la ilaha illa Allah, maana ya kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa mata tanfa'u qailuha, na wakati gani anamnufaisha maneno hayo msemaji wake. Maana shahadatun an la ilaha illa Allah, maana ya kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, maana yake la maabuda bihaqin illa Allah, hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake. Watanfa'u qailuha, na maneno haya yanamnufaisha msemaji wake, idha kana arifan limaanaha, pindi atakapokuwa ni mwenye kujua maana yake, amilan bimuqtadaha, hali ya kuwa ni mwenye kufanyia kazi kama yanavyohitaji au kama inavyostahiki afanyie kazi maneno hayo, dhahiran wa batinan, kwa uwazi na kwa siri. Muqtadhi shahadatun anna Muhammadan rasulullah, kinachohitajika katika kushuhudia kuwa hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Taktadhi hadhihi shahada, inahitaji hii shahada au kunahitaji huku kushuhudia al-imanu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kumwamini Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, watasdiquhu fima akhbara bihi, na kumswadikisha katika yale aliyoyaeleza kwayo, wa ta'atihi fima amara, na kumtii kwake katika yale aliyoamrisha, wajitinabu ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha na yale aliyokataza kwayo na kuyakemea, wa alla yu'badu Allah, na kwamba asija kaabudiwa Mwenyezi Mungu illa bima shur'a, isipokuwa kwa yale yaliyowekewa sheria kuwa Mwenyezi Mungu anatakiwa aabudiwe hivi. Wa i'tiqadu annahu rasulullahi ila nnasi kafa, na kuitakidi au kukubali kuwa hakika yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Wa annahu khatamun nabiyyin, na kwamba yeye ni wa mwisho wa manabii. Isa wa Muhammad abdani min ibadillah, Isa na Muhammad ni waja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu. Istafahuma Allahu lirisalatihi, aliwachagua Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ujumbe wake. Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryam, Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Arsalahu Allahu subhanahu wa ta'ala, alimtuma Mwenyezi Mungu mtukufu ila Bani Israil, kwenda kwa Bani Israil, liyaamurahum biibadati llahi wahdahu la sharika lahu, ili akawaamrishe juu ya ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake pasina kumshirikisha. Fahuwa abdullahi wa rasuluhu, basi yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walaisa ibnan lillahi, na siyo mtoto wa Mwenyezi Mungu kama yazumu nasara, kama wanavyodai manaswara. Wa nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lidha, kwa hiyo dhakarahu Allahu bismi al-abdu, alimtaja Mwenyezi Mungu kwa jina la mja, fi maqami al-Isra'i, katika sehemu ya Isra'i au kisimamo cha Isra'i. Wa huwa min ashrafil maqamat, nayo ni katika visimamo vitukufu au sehemu tukufu. Faqala, basi akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasika yule ambaye amempeleka usiku mja wake. Walaisa liisa wa limuhammadin alayhima salatu wassalam, na hawana Isa na Muhammad juu yao rehma na amani, shay'un min khasa'is rububiyyati wala al-uluhiyya, kitu chochote ambacho kitu hicho ni pekee kwa ajili ya ulezi na uungu. Al-imanu bil jannati wan nar, kuwa na imani na pepo na moto au kuamini pepo na moto. Akhbara Allahu ta'ala, ameeleza Mwenyezi Mungu mtukufu, fi kitabihi, katika kitabu chake, annahu a'adda lilmuwahhidina almuttaqina, kuwa hakika yeye amewaandalia wapwekeshaji wacha Mungu au wenye kumfanya Mwenyezi Mungu yuko peke yake wacha Mungu, jannatan arudhuha samawati wal ard, Pepo ambayo upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni katika msamaha wa Mola wenu, wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, iliyoandaliwa tayari kwa ajili ya wachamungu. Faljannatu haqqun thabitun, pepo kweli ipo imethibiti, la shakka fihi, hakuna shaka ndani yake. Wakadhalika naru, na vile vile moto, aaddaha lilkafirin, ameuandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya makafiri. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna a'tadna lidhalimina naran, hakika sisi tumewaandalia madhalimu moto, ahata bihim suradiquha, zitawazunguka kuta zake. Fahiya haqqun la shakka fihi, basi huo moto kweli upo, hakuna shaka ndani yake. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.